Diamond Platnumz anasema kwamba yeye habahatishi,
IQ yake iko vizuri.
habahatishi kabisa. IQ yake iko vizuri sana inapokuja kwenye swala zima la muziki, na ukiona ameachia wimbo wowote usidhanie kwamba ameuachia tu from nowhere, basi but unakuta ana target yake fulani, anataka kufanya jambo fulani.
Wewe si unakumbuka alisema ili swala kwamba mimi mnasemaga oh, anaimba tu anaimba ili mradi, mimi nikikwambia aje nina maana yangu.
Kuna watu wangu.
Yani wewe usipoimba ataimba yule.
Yeah. Of course Diamond sasa hivi yupo kwenye promotion ya nyimbo zake mbalimbali, lakini hajasahau tu, hajafanya tu promotion ya nyimbo za sasa ambazo kaziachia, but anafanya pia, anapost hadi nyimbo za zamani kutoka anacheza kama Shu.
So
Nimeona kupitia hiyo video ya Shu ambayo kuna moja kati ya mtu aliposti wakiwa clubs na nini huko mbele huko ya juu ya meza, afa kaandika ujumbe huu ambao tunazungumzia hapa kwamba yeye huwa hakosei.
Juu ya meza rafiki yangu.
IQ yake kwenye swala zima la muziki ni kubwa sana, na hivyo
Hivyo
muheshimu anapoachia wimbo na usimlinganishe kwa namna yote, kwa sababu yeye IQ yake ipo kwenye leo ni kubwa sana, level nyingine kabisa kabisa.
Msifanyaje? Ni kubwa.
Na mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Magic Builders International, Jesus Sound, bila kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Oh yeah. Ni nisome alichokiandika?
Niambie Phil. Nisome Sarafina.
Okay. Anasema sanaa ziko kwenye IQ nyingine kabisa. Hivyo ukiona nimetoa wimbo wowote, weka tu kwa kufurahi. Anasema maana
Mbona umeanza juu juu Sarafina?
nini?
Ameanza amesema hivi, talent, exposure, au Kiingereza kuja kusoma?
Oh yeah, oh yeah. Hapana.
Au sasa kutoje kusoma? Mbona umeruka umeenda mbali kabisa?
No, nilipoiona imekatwa juu.
Ameanza ameandika kwamba talent, exposure, mikakati, market study na fikra zangu kwenye soko la sanaa ziko kwenye IQ nyingine kabisa. Hivyo ukiona nimetoa wimbo wowote, weka tu kwa kufurahi, maana kuna niliyokuwa kusudia na muda wowote na kufanya uwe proud. Trust me, sibahatishi, ninajua ninachokifanya.
Big love.
Mbasi kama Mbasi amewange.
Mbasi huo. Simba, sema Diamond anatutoa kimasomaso.
Obviously sio kwamba ni sasa hivi, ni siku zote watoto kimasomaso, na wasanii pia wengine watoto kimasomaso.
Oh yeah.
Lakini what I like from him ni kwamba ile spirit ya kutoridhika.
Na kutokukata tamaa pia.
Wasanii wengi, mimi nisiwe muongo, wasanii wengi wameridhika sana yani. Yani Tanzania it's like kuna wengine wameamua kwamba okay, mimi nitadili na marketing yangu ya hapa hapa. Kuna nyimbo naiona kabisa, kuna wimbo naona kabisa hapa, wimbo unagoma wa Diamond unagoma. Lakini the way ambavyo anaweza kuupush wimbo wake unagundua kabisa si ndio hivyo ana push.
Usisahau anaweka na hela. Afu hivi zamani kwa nini?
Kuna wasanii wameachia nyimbo 3, 4, 5, hakuna atakapost mara moja. Sisi uwezi unataka kulinganisha na kina Wizkid. Wakina Wizkid wasanii wa Nigeria wale wengine sawa, hawaposti hizo nyimbo. Lakini ukienda deep down huko underground, our distributors wao, watu wao wa marketing wana promote hizo ngoma kwenye digital kuliko unavyofikiria wewe.
Sahi.
Wimbo unakuwa featured kwenye playlist kubwa zote duniani.
Sahi.
Unazungumziwa kwenye radio, unazungumziwa kwenye nini.
Na ndo promotion yenyewe.
Ndio wenzetu wanafanya hivyo. Sasa msanii huku unaacha na wewe sasa, mimi najibrand account yangu sasa kupost mashabiki au sio
Lakini hata wao wanakuja, si wameanza challenge za TikTok.
wale kule.
Wewe wanalipa creators.
Wanalipa, lakini wao inazungumzia kwenye peji zao ukuta wameshare ma video ya mashabiki na ni mara chache sana kukuta kitu kama hicho. Nachozungumzia ni kwamba wenzetu hawafanyi vitu vinavyoonekana kwa huku kama lakini wanafanya sasa huku tunachukua ile tabia yao wanaotuonesha kwenye macho kwamba promote, ukishakuwa msanii mkubwa hutaki kupost vitu fulani.
Lakini wanafanya undercover.
Mwisho wa siku unashangaa wimbo wako unachafua page.
Unachafua page.
Mwisho wa siku unakuta page yako iko down, wimbo wako hujafika popote pale. Kwa sababu unajua wasanii wako wengi, na sio tu kuwa wengi, wasanii wanaotoa kazi nzuri wako wengi sana Sarafina.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ukishakuwa msanii alafu wewe unategemea kwamba okay, mimi mkubwa watu watasikiliza ngoma zangu hivi hivi, I sound good kwangu mimi.
Sema Ricky, tuko pazuri. Unajua zamani Diamond ni mjanja sana. Unajua hii promotion ya kutoa pesa kwa ajili ya promotion, sijui kwa DJs, kwa watangazaji, kwa listeners, unajua? Zamani walikuwa wanaona kama ni bribe, walikuwa wanaona kama ni rushwa. Lakini kumbe jamaa ishasoma mchezo. Hii ndio promotion yenyewe.
Sasa wewe mimi sometimes nazungumzaga na baadhi ya wasanii, wewe unataka mimi Rick Media ni kupromote bure? Hiyo haiwezekani.
Zamani ndio walivyokuwa wanafanya.
Yaani as media entrepreneur siwezi kufanya huo mchezo, kwa sababu hata ukiangalia wenzetu, right, ukienda Nigeria tu hapo kwenye peji zao zile za media za online, right, kuposti pale unachajua dola 100, dola 200.
Trust me, Diamond amebadilisha mchezo kwa asilimia kubwa.
Posti Msanii wa Bongo anatoa, lakini huku anataka kupa shilingi 10,000. Sasa 10,000 nalipa wafanyakazi.
Wanakupaga 10,000.
Nasema unataka kulipa. Si ndio sasa mtu kama anataka kulipa yaani umeona?
Sasa 10,000 si umpostie bure tu.
Alafu kicheki una bills pia za kulipa. Sisi hatuna chochote ambacho tunapata kusema kwamba tuna ruzuku ya serikali. Umeelewa? Ndio tunaendesha kupitia huku, umeelewa? Labda na matangazo ya hapa na pale, makampuni yenyewe matangazo machache. Kwa inabidi tu share hata hichi kidogo. Tunasema kwamba tunasaidiana. Maana ya kusaidiana sio kwamba ndo an empty hand. Umeelewa? Angalau kidogo unakuja na bajeti ambayo
Mkono mtupu haulambwi.
labda atakavyokuja mtu kutoka nje ya Tanzania, msanii kutoka nje ya Tanzania atalipa price tofauti na msanii wa Tanzania.
Huenda yake ikawa kubwa zaidi.
Na huyu msanii wa Tanzania pia ana levels zake. Kuna msanii mkubwa na msanii mdogo. Msanii mdogo huwezi kumchaji hela nyingi sana na msanii mkubwa.
Ametoa wapi?
Sasa wewe msanii mkubwa tayari tunakuona mafanikio, umeshaonja utamu wa muziki.
Na unatuonyesha kwamba umefanikiwa.
Nina magari na kila kitu na maisha fani mazuri, unatoa wimbo nataka nikupostie kwa shilingi 50,000 au 20,000. Are you crazy? Ni ngumu, haiwezekani. Hiyo ndio ukweli ambao tuzungumze tu ukweli. Alafu yeye anatoka anaenda kutoa hela mengi huko. Hapana, hizi hela ndogo ambazo za kulipwa inabidi watoe hawa upcoming artist ili tuweze kuwapush, kwa sababu bajeti zao ni ndogo. Hata bure unampostia sometimes, japokuwa bure unamlemaza, kwa sababu kama akaweza yani kama kaweza kulipa studio time, sawa?
Atajua kila kitu atasaidiwa.
Studio session.
Hawalipagi hadi huko.
No, kama kaweza kulipa studio session, kaweza kulipa video, sawa? Uwezi ukasema unashindwa kulipia pesa ndogo tu. Mfano kama underground unaambia mtuma taifa hata 100,000 50,000 ya kupromote.
Lakini sasa hivi wanaelewa, Ricky.
Ndio nasema wanaoelewa ndio wanaopata mafanikio. Lakini wale ambao wanashikilia kwamba mi bwana ngoma itaenda, hiyo my friend tutasameheana.
Pumzika. Kwani lazima wote mfanye muziki kama hutaki kuhudumia?
Hutaki kuhudumia.
So lazima mfanye muziki watu wote.
Hata sisi kwenye ofisi zetu tunafanya promotion. Promotion zetu ziko vipi? Utanunua kamera kali, kujibrand sasa hapo. Kamera kali, utakuwa na ofisi nzuri, vifaa vya kisasa, mtu akikufanya interview ana feel comfortable ofisini na anaonekana vizuri, kila kitu.
Anaonekana vizuri.
Yaani hapo okay, hapo umejitengeneza mazingira mazuri. Lakini sasa na wao ndo huko utavaa vizuri, kila kitu utafanya, lakini mwisho siku lazima uzingatie product yako unayoitoa unaipelekaje. Wewe umependeza sana, unaishi pazuri, umekodi gari vizuri, lakini umetoa muziki hutaki kufanyia promotion ambao ndio unatakiwa ukurudishie zile pesa ambazo umetumia.
Ambazo umetumia sasa. That makes sense, eh?
I make sense?
Sema Diamond, mimi nitasema hili amebadilisha kwa asilimia kubwa sana mchezo kwenye game. Sio tu kwenye kwenda kimataifa, sijui hata promotion. Unajua hii ya promotion, mtu anawekeza pesa kwenye promotion. Diamond ameiweza kwa asilimia kubwa. Inaweza ikawa haijakufikia wewe, lakini trust me, kuna watu wengi sana ambao wako kwenye payroll yake kwa sababu ya promotion. Na anathamini sana.
Yeah.
Trust me, yani anathamini. Sometimes hawa wasanii pia wanakuwaga na wanajua yani kwamba we have to do this and this and this, lakini baadhi yao management zao au watu wao ambao wanafanya nao kazi ndio wanawaangusha. Unakuta mtu labda anafanya kazi labda na Ricky, labda ni msanii ambaye yupo kwenye A-list ya Tanzania, lakini msanii anaamini kwamba ili nifanye kitu kizuri lazima nitenge budget ya promotion, sawa? Kwa hiyo mimi natoa wewe unatoa maagizo Ricky kwamba yeye jamani, fungu hilo la promotion basi kazi hakikisheni zinaenda. Huyu meneja yake au watu wake ambao wanafanya promotion, wao wanataka wakienda kwa mtu waongee naye kwa si unajua brother yetu bana, unajua mpushi wanakula wao, sijui unanielewa.
Wanapewa bajeti afu wanakula.
Kwa msanii anakuwa ametoa budget, yani kwenye kazi yake ametoa ana budget ya promotion, lakini hawa watu wanaofanya nao kazi, ndio maana tunasema hivi, msanii jitahidi kuwa unajua kinachoendelea kwenye kazi zako.
At least you know.
Yani usiwaachie watu kila kitu, kwa sababu watakuja kuondoka.
At least uwe na knowledge fulani ya.
Kufanya hivi vitu vyako. Unakuta bajeti yako iko vizuri kwamba hii nitafanyia promotion na nini, na kweli unakuta sehemu nyingine vitu vinaenda, kwa sababu sio watu wote wanaweza kusema sisi tunafanya hii kama kazi, au hatuwezi kukupostia bure, au hatuwezi kukupigia ngoma yako bure. Kwa mtu anafanya for love na msupport brother aende. Kumbe management imekunja mkwanja, inawaomba watu tu ile, sasa si unamuona msanii, si unamuona, haifai.
Music is a business kama business zingine. Artist must invest. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media.
Oh yeah.